Ziara ya kitaifa, state visit, nchini India, kwa mwaliko wa viongozi wa India kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 11 mwezi Oktoba. Naomba nirudie, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atafanya ziara ya kitaifa, state visit, nchini India kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 11 kwa mwaliko wa viongozi wa nchi ya India. Ziara hii ni ya heshima kubwa kwa sababu ni ziara ya kitaifa na inafanyika miaka 8 baada ya ziara ya mwisho ya kiongozi wa Tanzania kutembelea nchini India. Kama mnafahamu, Tanzania na India zina ushirikiano wa muda mrefu wa moja kwa moja wawili, yani bilateral. Serikali ya India ilifungua ubalozi hapa mwaka 61 mara tu ya baada ya sisi kupata uhuru, na sisi pia katika balozi za kwanza kwanza kufungua duniani baada ya kupata uhuru nchini India mwaka 62. Kwa utaona ni uhusiano ambao umedumu kwa muda mrefu sana. Uhusiano huu una chimbuko lake ni mahusiano ya karibu kati ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na viongozi wa awali wa India ikiwemo Waziri Mkuu Nehru, ambao walishirikiana kwa karibu sana katika nyanja za kimataifa, katika majukwaa ya kimataifa kupigania maslahi ya nchi zinazoendelea. Lakini vile vile tulikuwa na ushirikiano wa karibu sana na India katika masuala muhimu duniani kwenye miaka ya 60, ikiwemo kumaliza ukoloni, kutafuta uhuru kwenye baadhi ya nchi za Afrika, kutofungamana na upande wowote, kupata haki sawa kati ya nchi zinazoendelea na zilizoendelea katika mustakabali na mkao wa taasisi za kimaendeleo duniani, katika mafunzo katika sekta mbalimbali. Lakini kama mnafahamu, India ni nchi inayoongoza katika mapinduzi ya kidijitali. Kwa hiyo tunategemea moja ya matokeo ya ziara hii ni viwanda na wawekezaji katika eneo hili kuja kuwekeza hapa nchini, ikiwemo smart devices assembly, viwanda vya kutengeneza hizi smartphones na vitu kama hivyo hapa nchini. Na hiyo ni moja ya matokeo ambayo tunatarajia kuyapata haraka haraka. Lakini kama mnafahamu, India ni nchi ambayo pia inafanikiwa sana katika huduma ya afya. Kwa hiyo tunaenda kuimarisha na kupanua na kukuza uhusiano katika sekta hiyo. Kwa hiyo inatarajiwa kwamba baada ya ziara hii, moja ya matokeo ni kuanzisha taasisi ya upandikizaji wa figo hapa nchini. Lakini vile vile tutaanzisha, kutokana na ziara hii, inatarajiwa kwamba kutaanzishwa kiwanda cha kutengeneza chanjo za binadamu na wanyama, na maandalizi hayo yanaendelea. Lakini pia katika sekta hiyo ya afya kuongeza ushirikiano kati ya hospitali zetu na hospitali za India ili kuboresha uwezo na utaalamu na uweledi katika matibabu katika hospitali zetu. Lakini vile vile kutokana na mahusiano katika eneo la afya tunategemea upatikanaji wa dawa katika ubora na kwa bei nafuu. Kwa hiyo hayo ni matokeo kwa upande wa afya. Kwa upande wa kilimo tunatarajia kwamba tutapata masoko ya bidhaa zetu za kilimo. Kama mnafahamu, tunazalisha korosho, tunazalisha mbaazi na mazao mengine ambayo India ni sehemu ya soko. Kwa hiyo mazao kama mbaazi ambayo mnafahamu yanalimwa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, na mwaka huu nadhani mmeona bei imekuwa kubwa. Imekuwa kubwa kwa sababu India wamenunua mbaazi nyingi. Kwa moja ya matokeo ya ziara Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba hilo soko linaendelea kuwepo na linaongezeka, soko la mbaazi. Lakini vile vile kuvutia uwekezaji. Kama nilivyosema, tunatarajia kwamba moja ya matokeo ya ziara hii ni kwamba wawekezaji wengi zaidi na wakubwa zaidi na mahiri zaidi watashawishika baada ya kukutana na Mheshimiwa Rais kule India kuja kuwekeza hapa nchini, ikiwemo Kuanzisha industrial park. Kwa Kiswahili sijui unasemaje? Kongani ya viwanda. Tunatarajia kuanzisha kwa kuanzia kwa ekari 1000 ambapo makampuni makubwa kutoka India yatakuja na kuanzisha viwanda ndani ya nchi yetu baada ya ziara hii. Na lakini vile vile tunategemea kwamba serikali ya India na makampuni ya India yatakuja kuanzisha karakana ya utengenezaji wa vyombo vya majini. Tunafahamu nchi yetu usafiri wa majini ni sehemu kubwa, na kama una maziwa na bahari na mito mingi kama nchi yetu, basi inatarajiwa kwamba utakuwa na uwezo na utaalamu wa kutengeneza vyombo vya usafiri wa majini. Kwa hiyo moja ya matokeo ya ziara hii ni uanzishaji wa vyombo vya usafiri wa majini kwa sehemu kubwa. Vile vile tunatarajia kwamba mradi wetu mkubwa wa maji ambao tunashirikiana na India sasa hivi wa kutoa maji katika Ziwa Victoria, lakini katika kusambaza miji 24, utapata fursa ya kwenda kwenye hatua ya pili vile vile baada ya ziara hii. Na sasa nieleze matukio yatakayotokea wakati wa ziara. Mheshimiwa Rais kama nilivyoeleza, anatarajiwa kuwasili nchini India tarehe 8 mwezi wa 10, na kesho yake tarehe 9 atapokelewa rasmi na wenyeji wake katika sherehe ya mapokezi ya ziara za kitaifa. Mnafahamu kila ziara ina mapokezi yake. Ziara ya kitaifa ina mapokezi yale rasmi, gwaride, mizinga 21 na mapokezi rasmi katika uwanja wa kitaifa New Delhi. Baada ya hapo, Mheshimiwa Rais ataenda kwenye kumbukumbu ya mtu mashuhuri nchini India, Mahatma Gandhi, kwa ajili ya kuweka shada la maua na kutembelea yale makumbusho. Na baada ya hapo, Mheshimiwa Rais ataenda kufanya mazungumzo ya faragha kati yake na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi pale kwenye makazi ya Waziri Mkuu New Delhi, baada ya kutoka kwenye makumbusho ya Mahatma Gandhi. Baada ya mazungumzo ya faragha, kutakuwa sasa na mazungumzo ya serikali kati ya ujumbe wa serikali ya Tanzania na ujumbe wa serikali ya India. Baada ya hapo, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa India Narendra Modi amemwandalia Mheshimiwa Rais chakula cha mchana. Baada ya ziara ya India kutakuwa na mkutano wa waandishi wa habari utakaoratibiwa na ofisi ya Rais Ikulu, ambapo tutaeleza sasa tulivyorudi kutoka India mikataba. Kwa yote pia yataelezwa katika mkutano huo mara tu baada ya kuwa tumerudi. Hili la kwanza la mbaazi ni swala muhimu sana, kubwa, na kama mnafahamu India ni moja ya nchi kwanza zinazozalisha mbaazi kwa wingi, lakini pia zinazotumia mbaazi kwa wingi. Kwa hiyo kuna miaka uzalishaji kule ni mkubwa kiasi kwamba hawahitaji kuagiza mbaazi kutoka nje. Kuna miaka uzalishaji uko chini, kwa hiyo wanahitaji mbaazi kutoka nje. Sasa katika miaka ambayo uzalishaji ni mdogo nchini India na wanahitaji mbaazi nyingi kutoka nchi mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania, basi huwa kuna neema huko, kwa sababu soko linakuja, mbaazi zinapelekwa nyingi. Katika miaka ambayo India wamezalisha sana na hakuna oda, kunakuwa na kilio hapo, sababu bei inashuka na watu wanabaki na mbaazi. Sasa moja ya madhumuni ya ziara hii ni kupata kuingia makubaliano ya kuwa na kota ya uhakika, kupata soko la uhakika, kwamba mvua inyeshe, jua liwake, walau kuna hizi tani kadhaa zitachukuliwa wakati wote. Na hilo ni moja kati ya mambo ambayo tunatarajia yawe manufaa ya ziara hii. Kwa maana hiyo, Wakulima wa mbaazi hapa nchini wakati wote watakuwa na uhakika wa soko na hata kujipanga kuhusu ukubwa wa shamba, uwekezaji kwenye mbegu, kupalilia, wawe na hakika nao, ili isiwe bahati nasibu kwamba unalima halafu una hakika kama India watatoa quota mwaka huu. Kwa kuhusu ubora ni moja ya mazungumzo, na mara nyingi imani yetu ni kwamba wakati mwingine swala la ubora linazungumzwa ili kushusha bei. Na ukiangalia kwenye ukanda huu, moja ya mbaazi zenye sifa ya ubora ni mbaazi kutoka Tanzania, kwa sababu kuna majirani pia wanalima mbaazi na kuuza India. Kwa hiyo mara nyingi taarifa tunazozipata hii kusema mbaazi zenu mbovu ni kwa sababu tu ya biashara ya kwamba ili wakupunje. Lakini mbaazi ya Tanzania ina sifa kubwa nchini India na moja kati ya mambo muhimu, na tunaenda na waziri wa kilimo kwenye ziara hii.